Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na somo letu tukiongelea al-istishfa'u bil-Qur'ani al-Karim, kujitibu kwa Qur'ani tukufu. Tumeona katika masomo yaliyotangulia mbalimbali katika mada yetu hii jinsi gani tunaweza kutengeneza nafsi zetu na kuifanya Qur'ani kuwa ni tiba ya nyoyo zetu. Kwa maana tunachoongelea hapa ni mtu kujitibia yeye mwenyewe nafsi yake, kuisafisha nafsi yake ili aweze kupata ponyo la Qur'ani al-Karim. Tumeongelea baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa ni sababu ya kumfanya Muislamu au kumfanya muumini asiweze kuipokea tiba ya Qur'ani, na katika hayo tukaelezea ni mtu kujikita katika maasi mbalimbali. Na somo letu la leo tutaendelea kuongelea baadhi ya vitu ambavyo inabidi tuviache ili tuweze kupokea ponyo la Qur'ani, sababu Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni tiba. Lakini Qur'ani inakuwa tiba wakati gani? Qur'ani inakuwa tiba ikiwa tutakuwa nafsi zetu tumesafisha na kuiruhusu Qur'ani iweze kuingia ndani ya vifua vyetu na iweze kututibu mambo yetu yote, ikiwemo maradhi na matatizo mbalimbali. Tukiangalia katika Qur'an, katika Surat Al-Hujurat aya kuanzia ya 10 na ya 11, ya 11, ya 12. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, enyi mlioamini, la yaskhar, asimdhalilishe, qaumun min qaumin, yani watu wasiwadhalilishe watu wengine, watu wasiwadogeshe watu wengine, watu wasione watu wengine hawafai. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale ambao wao wanawadogesha wakawa ni wabora kuliko wao. Angalia mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimfanye mwenzako kwamba si chochote kwa kumuona labda muonekano wake mbaya, sura yake mbaya, mavazi yake mabaya, kazi yake mbaya, yupo yupo tuwaona kwamba yeye hana lolote, bali wewe ndiyo wewe. La yaskhar qaumun, wasiwafanye watu wengine hawafai. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu, huenda wale ambao wewe unaona hawafai wakawa ni khairan minhum, wakawa ni bora kuliko wao. Wala nisaun min nisain asa an yakunna khairan minhun. Allah anasema wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine, huenda wale wengine wakawa ni bora kuliko wao. Kwa hiyo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya khas, ametutaja, hajataja waumini kwa ujumla, ametaja wanaume na akataja wanawake, kwa sababu ni tabia zimejengeka baadhi ya watu kudharauliana wao kwa wao. Wanawake wanaodharau wanawake wenzao, kuwaona labda na shepu mbaya, kuona wana hali mbaya, akajiona yeye ni mbora, kana kwamba yeye ameumbiwa chumbani, wenzake wameumbiwa barazani. La, Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha kwamba yule mbora ni yule ambaye yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda yule ambaye wewe unamuona hafai akawa ndio mbora. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaun min nisa asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala msitiane aibu. Kuna baadhi ya watu kutiana aibu ni jambo la kawaida, yani anaona kuwa kumwaibisha mwenzake kwake ni kitu cha kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiondoa hiyo katika sifa ya waumini. Muumini sifa yake ni kuto kumtia aibu muumini mwenzake hata kama ana kasoro. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyemuumba na kasoro ile, si sababu yeye kuwa na aibu. Hata kama aibu kweli anayo ya vitendo, si kazi yako wewe kumtoa aibu ile.
Wala tanabazu bil alqab, wala msitane majina mabaya mkapeana malakab. Yani lakab ni jina la kupewa mtu hakuwa nalo, jina lake huyu anaitwa Zubair, ukaamua kumuita mzee wa mtoko, ukamuita mzee wa mizigo, na kwa bahati kwamba ile jina yeye halipendi. Wala tanabazu bil alqab, msipeane majina yasiyofaa. Bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman. Allah anasema kwamba hiyo tabia ya kupeana majina, sijui mzee wa nini sijui nini, majina haya ni mabaya baada ya kuwa watu wameshaamini. Yani ukisha kuwa mu'min haifai kumuita mwenzako jina baya ambalo linamchukiza, lakini kuna lakabu nzuri unaweza kumuita mtu ambayo ikampendeza na inaendana na yeye, hiyo haina tabu, ila isiwe la kuchukiza na wala lisiwe la kumuudhi mtu yule. Bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub, na mtu ambaye hatatubia akaendelea kuwadharau wenzake, mtu ambaye akaendelea kuwaaibisha wenzake, mtu ambaye akaendelea kuwaita wenzake majina mabaya, Allah anasema faulaika humu dhalimun, hao ndio madhalimu. Sasa kama wewe ndugu yangu unataka uendelee kuwa katika taratibu hizo, ujue kwamba wewe tayari umeshaingia katika fungu la wale wanaodhulumu. Allah akaendelea kusema ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann, enyi mlioamini nyinyi jiepusheni na dhana. Na dhana, watu leo wanadhaniana vibaya vibaya. Hamna mtu ambaye anamdhania mwenzake dhana nzuri. Umemwona mtu mathalan anatembea, kutokana na mtembeo akasema bwana analinga, huwezi kujua, labda kutokana na kule kunyata kwake ana matatizo ya mguu. Ukamwona mtu labda ameongozana na mwanamke akasema yule bwana hawara yake, huenda ni ndugu yake yule. Na kwa sababu watu hawaishi katika mazingira ya dini, wakuta mwanamke hajavaa ile utaratibu unaotakikana vizuri, lakini ni ndugu yake, mama yake mzazi, hawezi kuacha kutembea naye, pamoja na kwamba anaendelea kumlingania, lakini humdhanii ndugu yako vizuri. Lazima tuwe na dhana nzuri kwanza kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kwetu sisi wenyewe tuzifanye zile dhana zetu zile nzuri. Ijtanibu kathiran min adh-dhann. Allah anasema inna ba'dha adh-dhanni ithm, haika baadhi ya dhana ni madhambi. Kwa kabla hujamdhania mwenzako jambo, bwana ameiba, lakini kwa sababu itoka ndani kana kaiba yule, alala, kwa sababu baadhi ya dhana ni dhambi. Wala tajassasu, wala msichunguzane. Tunachunguzana sana kwa Uislamu, tunachunguzana sana mambo yetu. Kuna watu kazi yao kuchunguza tu, huyu bwana anafanya kazi wapi, huyu bwana anakula nini, huyu bwana amevaa nini, yani yeye kutwa nzima kuchunguza chunguza chunguza. Wala tajassasu, wala msichunguzane chunguzane, haifai. Ni dhambi kuchunguzana ndugu zangu, ili lazima tulifahamu kiupana wake. Haifai Muislamu kuchunguza chunguza, ni dhambi kubwa. Bakia na hali yako na abaki na hali yake. Kama ana madhambi ni yeye na Mungu wake, si kazi yako kumchunguza. Hujawa jasusi wewe Mwenyezi Mungu kwamba Mungu amekutuma kuchunguza, la. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'd, wala msisengenyane. Kuna vijio leo viko vijiwe vya kusengenya, akipita huyu kawa vile, akirudi huyu kaenda vile. Kuna mjitu imekaa kazi ya huyu, si wanaume wala wanawake. Allah anasema ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan, hivi mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyokufa? Yani umekaa unatoa nyama ya ndugu yako ukufa ule, unaweza? Wakarihtumuna, mmechukia jambo hilo, hamliwezi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na somo letu tukiongelea al-istishfa'u bil-Qur'ani al-Karim, kujitibu kwa Qur'ani tukufu. Tumeona katika masomo yaliyotangulia mbalimbali katika mada yetu hii jinsi gani tunaweza kutengeneza nafsi zetu na kuifanya Qur'ani kuwa ni tiba ya nyoyo zetu. Kwa maana tunachoongelea hapa Ni mtu kujitibia yeye mwenyewe nafsi yake, kuisafisha nafsi yake ili aweze kupata ponyo la Qur'an al-Karim. Tumeongelea baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa ni sababu ya kumfanya Muislamu au kumfanya muumini asiweze kuipokea tiba ya Qur'ani, na katika hayo tukaelezea ni mtu kujikita katika maasi mbalimbali. Na somo letu la leo tutaendelea kuongelea baadhi ya vitu ambavyo inabidi tuviache ili tuweze kupokea ponyo la Qur'an, sababu Qur'an ni shifa, Qur'ani ni tiba. Lakini Qur'ani inakuwa tiba wakati gani? Qur'ani inakuwa tiba ikiwa tutakuwa nafsi zetu tumesafisha na kuiruhusu Qur'ani iweze kuingia ndani ya vifua vyetu na iweze kututibu mambo yetu yote, ikiwemo maradhi na matatizo mbalimbali. Tukiangalia katika Qur'an, katika Surat Al-Hujurat aya kuanzia ya 10 na ya 11, ya 11, ya 12. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, enyi mlioamini, la yaskhar, asimdhalilishe, qaumun min qaumin, yani watu wasiwadhalilishe watu wengine, watu wasiwadogeshe watu wengine, watu wasione watu wengine hawafai. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale ambao wao wanawadogesha wakawa ni wabora kuliko wao. Angalia mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimfanye mwenzako kwamba si chochote kwa kumuona labda muonekano wake mbaya, sura yake mbaya, mavazi yake mabaya, kazi yake mbaya, yupo yupo tuwaona kwamba yeye hana lolote, bali wewe ndiyo wewe. La yaskhar qaumun, wasiwafanye watu wengine hawafai. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu, huenda wale ambao wewe unaona hawafai wakawa ni khairan minhum, wakawa ni bora kuliko wao. Wala nisaun min nisain asa an yakunna khairan minhun. Allah anasema wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine, huenda wale wengine wakawa ni bora kuliko wao. Kwa hiyo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya khas, ametutaja, hajataja waumini kwa ujumla, ametaja wanaume na akataja wanawake, kwa sababu ni tabia zimejengeka baadhi ya watu kudharauliana wao kwa wao. Wanawake wanaodharau wanawake wenzao, kuwaona labda na shepu mbaya, kuona wana hali mbaya, akajiona yeye ni mbora, kana kwamba yeye ameumbiwa chumbani, wenzake wameumbiwa barazani. La, Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha kwamba yule mbora ni yule ambaye yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda yule ambaye wewe unamuona hafai akawa ndio mbora. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaun min nisa asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala msitiane aibu. Kuna baadhi ya watu kutiana aibu ni jambo la kawaida, yaani anaona kuwa kumwaibisha mwenzake kwake ni kitu cha kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiondoa hiyo katika sifa ya waumini. Muumini sifa yake ni kuto kumtia aibu muumini mwenzake hata kama ana kasoro. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyemuumba na kasoro ile, si sababu ya yeye kuwa na aibu. Hata kama aibu kweli anayo ya vitendo, si kazi yako wewe kumtoa aibu ile. Wala tanabazu bil alqab, wala msitane majina mabaya mkapeana malakab. Yani lakab ni jina la kupewa mtu hakuwa nalo, jina lake huyu anaitwa Zubair, ukaamua kumuita mzee wa mtoko, ukamuita mzee wa mizigo, na kwa bahati kwamba ile jina yeye halipendi. Wala tanabazu bil alqab, msipeane majina yasiyofaa. Bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman. Allah anasema kwamba hiyo tabia ya kupeana majina, sijui mzee wa nini sijui nini, majina haya ni mabaya baada ya kuwa watu wameshaamini. Yani ukisha kuwa mu'min Haifai kumwita mwenzako jina baya ambalo linamchukiza, lakini kuna lakabu nzuri unaweza kumwita mtu ambayo ikampendeza na inaendana na yeye, hiyo haina tabu, ila isiwe la kuchukiza na wala lisiwe la kumuudhi mtu yule. Biisa lismu lfusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub, na mtu ambaye hatatubia akaendelea kuwadharau wenzake, mtu ambaye akaendelea kuwaaibisha wenzake, mtu ambaye akaendelea kuwaita wenzake majina mabaya, Allah anasema faulaika humu dhalimun, hao ndio madhalimu. Sasa kama wewe ndugu yangu unataka uendelee kuwa katika taratibu hizo, ujue kwamba wewe tayari umeshaingia katika fungu la wale wanaodhulumu. Allah akaendelea kusema ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann, enyi mlioamini nyinyi jiepusheni na dhana. Na dhana, watu leo wanadhaniana vibaya vibaya. Hamna mtu ambaye anamdhania mwenzake dhana nzuri. Umemwona mtu mathalan anatembea, kutokana na mtembeo akasema bwana analinga, huwezi kujua, labda kutokana na kule kunyata kwake ana matatizo ya mguu. Ukamwona mtu labda ameongozana na mwanamke akasema yule bwana hawara yake, huenda ni ndugu yake yule. Na kwa sababu watu hawaishi katika mazingira ya dini, wakuta mwanamke hajavaa ile utaratibu unaotakikana vizuri, lakini ni ndugu yake, mama yake mzazi, hawezi kuacha kutembea naye, pamoja na kwamba anaendelea kumlingania, lakini humdhanii ndugu yako vizuri. Lazima tuwe na dhana nzuri kwanza kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kwetu sisi wenyewe tuzifanye zile dhana zetu zile nzuri. Ijtanibu kathiran min adh-dhann. Allah anasema inna ba'dha adh-dhanni ithm, haika baadhi ya dhana ni madhambi. Kwa kabla hujamdhania mwenzako jambo, bwana ameiba, lakini kwa sababu itakamwendana kana kaiba yule, alala, kwa sababu baadhi ya dhana ni dhambi. Wala tajassasu, wala msichunguzane. Tunachunguzana sana kwa Uislamu, tunachunguzana sana mambo yetu. Kuna watu kazi yao kuchunguza tu, huyu bwana anafanya kazi wapi, huyu bwana anakula nini, huyu bwana amevaa nini, yaani yeye kutwa nzima kuchunguza chunguza chunguza. Wala tajassasu, wala msichunguzane chunguzane, haifai. Ni dhambi kuchunguzana ndugu zangu, ili lazima tulifahamu kiupana wake. Haifai Muislamu kuchunguza chunguza, ni dhambi kubwa. Bakia na hali yako na abaki na hali yake. Kama ana madhambi ni yeye na Mungu wake, si kazi yako kumchunguza. Hujawa jasusi wewe Mwenyezi Mungu kwamba Mungu amekutuma kuchunguza, la. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'd, wala msisengenyane. Kuna vijio leo viko vijiwe vya kusengenya, akipita huyu kawa vile, akirudi huyu kaenda vile. Kuna mjitu imekaa kazi ya huyu, si wanaume wala wanawake. Allah anasema ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan, hivi mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyokufa? Yani umekaa unatoa nyama ya ndugu yako ukufa ule, unaweza? Wakarihtumuna, mmechukia jambo hilo, hamliwezi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na somo letu tukiongelea al-istishfa'u bil-Qur'ani al-Karim, kujitibu kwa Qur'ani tukufu. Tumeona katika masomo yaliyotangulia mbalimbali katika mada yetu hii jinsi gani tunaweza kutengeneza nafsi zetu na kuifanya Qur'ani kuwa ni tiba ya nyoyo zetu. Kwa maana tunachoongelea hapa ni mtu kujitibia yeye mwenyewe nafsi yake, kuisafisha nafsi yake ili aweze kupata ponyo la Qur'ani al-Karim. Tumeongelea baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa ni sababu ya kumfanya Muislamu au kumfanya muumini asiweze kuipokea tiba ya Qur'ani, na katika hayo tukaelezea ni mtu kujikita katika maasi mbalimbali. Na somo letu la leo tutaendelea kuongelea baadhi ya vitu ambavyo inabidi tuviache ili tuweze kupokea ponyo la Qur'an, sababu Qur'an ni shifa.
Qur'ani ni tiba, lakini Qur'ani inakuwa tiba wakati gani? Qur'ani inakuwa tiba ikiwa tutakuwa nafsi zetu tumesafisha na kuiruhusu Qur'ani iweze kuingia ndani ya vifua vyetu na iweze kututibu mambo yetu yote, ikiwemo maradhi na matatizo mbalimbali. Tukiangalia katika Qur'an, katika Surat Al-Hujurat aya kuanzia ya 10 na ya 11, ya 11 ya 12. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, enyi mlioamini, la yaskhar, asimdhalilishe, qaumun min qaumin, yani watu wasiwadhalilishe watu wengine, watu wasiwadogeshe watu wengine, watu wasione watu wengine hawafai. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale ambao wao wanawadogesha wakawa ni wabora kuliko wao. Angalia mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimfanye mwenzako kwamba si chochote kwa kumuona labda muonekano wake mbaya, sura yake mbaya, mavazi yake mabaya, kazi yake mbaya, yupo yupo tuwaona kwamba yeye hana lolote, bali wewe ndiyo wewe. La yaskhar qaumun, wasiwafanye watu wengine hawafai. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu, huenda wale ambao wewe unaona hawafai wakawa ni khairan minhum, wakawa ni bora kuliko wao. Wala nisaun min nisain asa an yakunna khairan minhun. Allah anasema wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine, huenda wale wengine wakawa ni bora kuliko wao. Kwa hiyo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya khas, ametutaja, hajataja waumini kwa ujumla, ametaja wanaume na akataja wanawake, kwa sababu ni tabia zimejengeka baadhi ya watu kudharauliana wao kwa wao. Wanawake wanaodharau wanawake wenzao, kuwaona labda na shepu mbaya, kuona wana hali mbaya, akajiona yeye ni mbora, kana kwamba yeye ameumbiwa chumbani, wenzake wameumbiwa barazani. La, Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha kwamba yule mbora ni yule ambaye yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda yule ambaye wewe unamuona hafai akawa ndio mbora. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaun min nisa asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema wala msitiane aibu. Kuna baadhi ya watu kutiana aibu ni jambo la kawaida, yaani anaona kuwa kumwaibisha mwenzake kwake ni kitu cha kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiondoa hiyo katika sifa ya waumini. Muumini sifa yake ni kuto kumtia aibu muumini mwenzake hata kama ana kasoro. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyemuumba na kasoro ile, si sababu ya yeye kuwa na aibu. Hata kama aibu kweli anayo ya vitendo, si kazi yako wewe kumtoa aibu ile. Wala tanabazu bil alqab, wala msitane majina mabaya mkapeana malakab. Yani lakab ni jina la kupewa mtu hakuwa nalo, jina lake huyu anaitwa Zubair, ukaamua kumuita mzee wa mtoko, ukamuita mzee wa mizigo, na kwa bahati kwamba ile jina yeye halipendi. Wala tanabazu bil alqab, msipeane majina yasiyofaa. Bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman. Allah anasema kwamba hiyo tabia ya kupeana majina, sijui mzee wa nini sijui nini, majina haya ni mabaya baada ya kuwa watu wameshaamini. Yani ukisha kuwa mu'min haifai kumuita mwenzako jina baya ambalo linamchukiza, lakini kuna lakabu nzuri unaweza kumuita mtu ambayo ikampendeza na inaendana na yeye, hiyo haina tabu, ila isiwe la kuchukiza na wala lisiwe la kumuudhi mtu yule. Bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub, na mtu ambaye hatatubia akaendelea kuwadharau wenzake, mtu ambaye akaendelea kuwaaibisha wenzake, mtu ambaye akaendelea kuwaita wenzake majina mabaya, Allah anasema faulaika humu dhalimun, hao ndio madhalimu.
Sasa kama wewe ndugu yangu unataka uendelee kuwa katika taratibu hizo, ujue kwamba wewe tayari umeshaingia katika fungu la wale wanaodhulumu. Allah akaendelea kusema, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran minadh-dhann, enyi mlioamini nyinyi jiepusheni na dhana. Na dhana, watu leo wanadhaniana vibaya vibaya. Hamna mtu ambaye anamdhania mwenzake dhana nzuri. Umemwona mtu mathalan anatembea, kutokana na mtembeo kusema bwana analinga, huwezi kujua, labda kutokana na kule kunyata kwake ana matatizo ya mguu. Ukamwona mtu labda ameongozana na mwanamke asema yule bwana hawara yake, huenda ni ndugu yake yule. Na kwa sababu watu hawaishi katika mazingira ya dini, wakuta mwanamke hajavaa ile utaratibu unaotakikana vizuri, lakini ni ndugu yake, mama yake mzazi, hawezi kuacha kutembea naye, pamoja na kwamba anaendelea kumlingania, lakini humdhanii ndugu yako vizuri. Lazima tuwe na dhana nzuri kwanza kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kwetu sisi wenyewe tuzifanye zile dhana zetu zile nzuri. Ijtanibu kathiran min adh-dhann. Allah anasema inna ba'dha adh-dhanni ithm, haika baadhi ya dhana ni madhambi. Kwa kabla hujamdhania mwenzako jambo, bwana ameiba, lakini kwa sababu itoka ndani kana kaiba yule, alala, kwa sababu baadhi ya dhana ni dhambi. Wala tajassasu, wala msichunguzane. Tunachunguzana sana kwa Uislamu, tunachunguzana sana mambo yetu. Kuna watu kazi yao kuchunguza tu, huyu bwana anafanya kazi wapi, huyu bwana anakula nini, huyu bwana amevaa nini, yaani yeye kutwa nzima kuchunguza chunguza chunguza. Wala tajassasu, wala msichunguzane chunguzane, haifai. Ni dhambi kuchunguzana ndugu zangu, ili lazima tulifahamu kiupana wake. Haifai Muislamu kuchunguza chunguza, ni dhambi kubwa. Bakia na hali yako na abaki na hali yake. Kama ana madhambi ni yeye na Mungu wake, si kazi yako kumchunguza. Hujawa jasusi wewe Mwenyezi Mungu kwamba Mungu amekutuma kuchunguza, la. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'd, wala msisengenyane. Kuna vijio leo, viko vijiwe vya kusengenya, akipita huyu kawa vile, akirudi huyu kaenda vile. Kuna mjitu imekaa kazi ya huyu, si wanaume wala wanawake. Allah anasema ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan, hivi mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyokufa? Yani umekaa unatoa nyama ya ndugu yako ukufa ule, unaweza? Wakarihtumuna, mmechukia jambo hilo, hamliwezi.